Kauli hiyo wameitoa walipokuwa wakizungumza na waandishi wa habari waliofika katika ujenzi wa barabara za mji wa Nungwi zikiwemo barabara ya Baubau, barabara Ras Nungwi pamoja na barabara nyingine za mji wa Nungwi, na kusema kuwa kukamilika kwa ujenzi huo kutawarahisishia usafiri na kuwapunguzia gharama kwa wasafiri. Aidha, wananchi hao wameiomba taasisi husika kuwawekea alama za barabarani, kwani kufanya hivyo kutawapunguzia ajali zinazoweza kuepukika ukizingatia barabara hizo zipo kwenye makazi ya watu.
Tengenezwa vizuri, tumefurahi kwa sababu siku nyingi tunahangaika na barabara mbovu, mashimo mengi, lakini sasa hivi wanatengeneza, tunashukuru alhamdulillah, imeenda vizuri sasa hivi mpaka sasa hivi kwa hatua aliyofikia kwa sasa. Mimi nawashukuru serikali kwa kututizama kwa jicho jingine.
Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa jitihada yake ya kuzijenga barabara za ndani.
Na namshukuru Mheshimiwa Rais kwa harakati hizi za barabara zinaendelea vizuri, na Mwenyezi Mungu amjalie aendelee vizuri, afikishe majukumu vizuri. Na mengine ninayoyaomba kwa rais, hili alifanye limalize kwa wakati, akesha ingie kwenye changamoto ya masuala ya kula, kwa sababu miongoni mwa changamoto ambazo zilizo tight kwa wananchi kwa ujumla ni mambo ya kula, ili kwa kuepusha changamoto za siasa zinazokuja ajikite kwenye mambo ya kula. Nafikiri utakuwa hakuna haja ya kampeni tena.
Kwa upande wake, msimamizi wa ujenzi wa barabara Injinia Jafet Malambi kutoka Wakala wa Barabara Zanzibar amesema ujenzi huo upo katika hatua nzuri licha ya changamoto zinazojitokeza na kuwataka watumiaji wa barabara hizo kuwa wastahimilivu kwa changamoto ambazo zinajitokeza.
Leo barabara ya uwanja wa ndege ina upana wa mita 6 na baadhi ya miundombinu kadri ambavyo itakavyokuja kuonekana tayari zimeshashughulikiwa kama njia ya kupitisha miundombinu ya maji na baadhi ya miundombinu mingine kama umeme. Lakini kwa barabara zile za mji wa Nungwi zina upana tofauti tofauti kulingana na nafasi ambayo inapatikana. Kwa kitaalamu tunasema tunajenga kwa best of fit.
Beatrice George.